Leo tunaelezea sharti za kuswihi salatul Jumaa, ili swala zetu au swala yetu ya Jumaa iswihi ni lazima tuzifuate hizi sharti. Na hapa nafaa nitoe tambihi muhimu sana ya kwamba hizi sharti ambayo kwamba tunazoeleza au kwa jumla mambo karibu yote tunayoeleza katika hii fiqh yetu na atamid ala madhhab al-Imam Shafi'i. Hii ni kitu muhimu sana tujue maneno tunayoyategemeza au tunayoyategemea katika fiqhi au hii darsa yetu ya fiqhi tunategemea katika madhhab ya al-Imam Shafi'i rahimahullah. Tunajua madhhab yako manne, kuna madhhab al-Imam al-A'zam Abu Hanifa, kuna madhhab al-Imam Darul Hijra ya al-Imam Malik, na vile vile kuna madhhab al-Imam Shafi'i, na vile vile kuna madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbali. Lakini sisi tumechukua au masharabi yetu ni kutokamana na madhhab ya al-Imam Shafi'i. Kwa hivyo tunaeleza sharti za kukubaliwa salatul Jumaa ala madhhab al-Imam Shafi'i, juu ya madhhab al-Imam Shafi'i. Wanasema wa min shuruti al-Jumaa min tabi'idhiyya, na miongoni mwa baadhi za sharti za kuswihi Jumaa ni al-khutbatani, ni khutba mbili. Anasema al-maana, inamaanisha anna min shuruti sihhati salati al-Jumaa, miongoni mwa mambo ambayo yatakayosababisha ili kuswihi na kukubalika kwamba hii ni salatul Jumaa na imeswaliwa sawa sawa sawa, ni ziyadatun ala shuruti ghairiha min baqiyati salawati. Kuna baadhi za sharti ambazo kwamba zinazopatikana katika salatul Jumaa ambazo sharti kama hizi swala zingine hazipatikani. Kwa hivyo hizi ni sharti tu za kuswihi salatul Jumaa, wala sio sharti za kuswihi swala. Hii ni ya salatul Jumaa. Kwa hivyo ya kwanza katika hizo sharti, mwenye kitabu anatuambia an yataqaddamaha khutbatani, itangulie kabla ya salatul Jumaa khutba mbili. Haya, na hapa pia nako ni muhimu tufahamu, katika baadhi ya misikiti utakuta kwamba kuna khutba aina mbili. Kuna khutba inayotolewa hapa chini kabla ya mtu kupanda juu ya mimbar, kisha kuna ile khutba ambayo kwamba inayopandwa juu ya mimbar. Sasa tukisema yataqaddamaha khutbatani, tunachokipendelea au anachokipendelea mwenye kitabu ni zile khutba zinazotolewa juu ya mimbar, si hizi hapa. Hii haitwi khutba, hii ni bayan, ama tunaweza tukaita ni mauidha, imetangulia kabla ya nini? Kabla ya khutba. Kwa hivyo hizi haziingii hapa, zinazozingatiwa ni hapa za juu. Anasema fala tasihu salatu aljumaa qabla alkhutbataini, haiwezi kusihi salatu aljumaa kabla ya kutangulia khutba mbili. Na hapa pia tufahamu kitu kimoja, kunao ile aya katika suratul Jumaa, anasema Allah tabaraka wa taala, wa idha raau tijaratan au lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wa idha raau tijaratan, hao masahaba watakapoona biashara au lahwan au mapumbao, au lahwan infaddu ilaiha, hukimbilia katika biashara zao au hukimbilia katika mapumbao yao. Watarakuka qaima, na wakakuacha wewe Muhammad ukiwa umesimama juu ya mimbar ukiendelea ukihutubu na hutuba yako, na ili hali wao wamefanya nini? Wametoka. Wallahu watarakuka qaima qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min tijara, waambie yale yaliyoko kwa Mola wako ni bora kuliko biashara zao na kuliko mapumbao yao. Wallahu khairur raziqin, Allah ni bora wa kuruzuku. Sasa hapa yatakana ujiulize swali. Kwa hivyo hivi ina maana kwamba masahaba radhiallahu anhu walikuja katika msikiti wa Jumaa wa Mtume, kisha waliposikia biashara, kwa sababu kuna ilani fulani, kuna namna fulani ambapo kwamba wao hujua kwamba kumeingia msafara wa nini, wa kibiashara, wakamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akihutubu kabla ya kuswali. Hasha wakala, haiko hivyo. Sasa hapa ni muhimu kufahamu ya kwamba wakati wa nyuma, mwanzo mwanzo wa Uislamu, ilikuwa salatul Jumaa ikiswaliwa kama vile salatul Eid. Salatul Eid inaanza nini?
Inaanza nini mwanzo? Inaanza swala, si ndio? Swalatul Idi. Baina ya khutba na swala nini inayoanza? Ni swala mwanzo, kisha inafuatia nini? Inafuatia khutba. Kwa hivyo mwanzo wa Uislamu pia swalatul Jumaa ilikuwa hivyo hivyo pia, sawa. Ikianza nini? Swala. Baada ya swala mtu ndio anapanda katika nini? Sasa wakati huo masahaba radhiallahu anhu walikuwa washafanya nini? Washaswali. Wanachokisikiliza ni nini? Mauidha. Wakasikia sawa kwamba biashara zimefanya nini, zimeingia. Watarakuka qaima, wakamwacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiendelea na khutba, na ili hali wao wakafanya nini? Wakatoka. Ndio baada ya hapo ikageuzwa sasa, mwanzo ikawa ni nini? Ni khutba. Hauwezi kutoka kabla ya swala. Kwa hivyo lazima kivyovyote usikilize khutba, kisha inachofuata ni nini? Ni swala. Kwa hivyo hapa pia ilikuwa ni muhimu tutambue kwamba mwanzo wa Uislamu ilikuwa siku ya Jumaa inayoanza ni swala, kisha inayofuata ni nini? Ni khutba. Kwa hivyo sharti ya kusihi salatul Jumaa ya kwanza tumesema ni kutangulia khutba ngapi? Mbili. Na khutba tulizosema ni za juu ya nini? Ya mimbar, si hizi. Hizi hazihesabiki kama khutba. Hizi ni mauidha, ni watu ulama wameziweka, wala hazikuwa wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sharti ya pili, an takuna salatu ma'a khutbataiha fi waqti dhuhuri. Hii ni sharti. Ndio maana ukakuta katika msikiti wetu wakati wa nyuma tulikuwa tukitoa khutba hapa peke yake, si ndio? Hapa chini hatutoi. Kisha tukaja tukageuza, tukasema bwana, sasa tuanzeni hapa chini kisha tujeni juu. Kwa sababu ya sharti hii, anasema kwamba ni lazima hizo khutba mbili na hizo rakaa mbili za Jumaa ni lazima ziwe fi waqti dhuhuri, ziwe ndani ya wakati wa dhuhuri. Sasa mushkili mkubwa ni kwamba, na misikiti mingi hukosea, ni kwamba aghalabia misikiti mingi, hii ni khutba ya hapa ya juu, au ile misikiti yenye khutba ya juu peke yake, utakuta wanaanza saa 6:30, sawa, wanaanza saa 6:30 ili kusudi wakienda mpaka saa 7 kamili wanakuwa washamaliza khutba, wanaingia katika swala. Sasa mushkili ulioko ni kwamba hizi nyakati zinabadilika. Itafikia wakati inakuwa wakati wa salatu dhuhuri unaingia saa 6:35, na sisi tushawazoesha watu kwamba khutba yetu inaanza saa 6:30. Kwa hivyo sasa wewe utakapopanda hapa juu ya mimbar na ikiwa ni saa 6:30 na wakati wa dhuhuri waingia saa 6:35, kwa hivyo ina maana kuna dakika 5 mzima ambazo kwamba umekhutubu na ni nje ya wakati, inakuwa ile khutba haikuswihi. Ni mbali sasa. Je, kama khutba haikuswihi na salatul juma haikuswihi, hapa kuna mvutano baina ya ulama. Kuna wale wanasema hapana, khutba ni kitu kingine na swala ni kitu, lakini katika madhhabu yetu ya Imam Shafi'i ni kwamba ikiwa khutba haikuswihi, ina maana na swala nayo haikufanya nini? Haikuswihi, kwa sababu katika sharti ya swala Jumaa ni khutba mbili, na kama hizo khutba mbili hazikusihi, ina maana basi hapa swala haikusihi. Kwa hivyo sharti ya pili ni kwamba hizi khutba mbili ni lazima ziwe ndani ya wakati. Kwa hadithi ya Anas bin Malik anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yusalli aljum'ata hina tamilu ash-shams. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali salatu aljumaa wakati jua linapofanya nini? Linapopinduka. Saa 6 kamili jua linakuwa katikati, si ndio? Likiondoka ndio maana kupinduka, likiondoka katikati hapo wakati wa dhuhuri mara nyingi huwa ishafanya nini? Ishaingia. Anasema falau dhaqa alwaqtu an yas'aha ma khutbatiha biaqalli mujzi ahramu bidhuhuri wujuba. Lau wakati itakuwa ni finyo, hauwezi sawa kupata Jumaa, yani watoe khutba kisha waswali, itakuwa wakati wa dhuhuri labda ushatoka, si ndio? Basi wanaswali swala dhuhuri. Labda imetokea ya kutokea ikawa zile khutba zitakapotolewa na swala ianze kuswaliwa, huo wakati wa dhuhuri ushafanya nini? Ushatoka, basi utatia nia ya swala ya dhuhuri kama ada. Hii sharti ya pili. Sharti ya tatu, an yakuna musallaha 40 tawafarat fihim shurutu wujubi aljumaa, wawe watakahudhuria katika salatu aljumaa ni watu wangapi? 40. Na tumesema hii ni katika madhhabu ya nani? Ya Imam Shafi'i.
Ina maana msikiti wote katika mtu anayemtegemea Imamu Shafi'i, msikiti wake ikiwa haukufika watu 40 na akaswali Jumaa, Jumaa yake haiswihi. Lakini katika madhehebu mengine, madhehebu al-Imamu Malik anasema inatosheleza kupatikana imamu na nani na maamuma. Inatosheleza yule khatibu akipanda juu ya mimbar kuwe kama watu wawili tu hivi wanamsikiliza, anaendelea na nini na khutba. Hafai katika madhehebu ya Imam Malik pia kutolewa khutba ikiwa hakuna mtu yoyote, ikiwa ni khatibu peke yake, lazima kupatikana hata kama ni mtu mmoja. Kwa hivyo katika sharti za Imamu Shafi'i kuswihi Ijumaa, sharti ya tatu ni wawe katika ule msikiti watu wangapi? 40 na kufanya nini? Na kuendelea. Kisha anasema bi an yakunu muslimina, zile zile sharti tulizozitaja za kuswihi mtu kuswali salatul Jumaa au ule ambaye kwamba anayelazimika kuswali salatul Jumaa, ndio wale watakaopatikana msikitini wote. Yani tusio ni watu 39 kisha mmoja ni mtoto, itakuwa bado hatujafika 40, sawa? Ama tuwe na 40 lakini na wana watu wazima, mwingine ni mwenda wazimu, itakuwa bado haijafika. Au tuwe na watu 40 lakini 20 na wanaume, 20 ni nani? Wanawake, itakuwa bado. Zile zile sharti za mtu ambaye kwamba anayelazimika kuswali Jumaa, ndio hao watu 40 wote wao wametimiza hizo sharti. Haya, tusiwe ni watu 20 wageni, 20 ni wenyeji, wageni hawajalazimika kuswali Jumaa, itakuwa bado katika madhhabi ya Imam Shafi. Ni sharti ngumu nayo ile. Misikiti mingi basi itakuwa ipati, hasa misikiti ya huku kule kwa kwetu hata ni ajabu, lakini misikiti yetu vile ilivyo, misikiti kadhaa kando kando ya mji, sawa, utakuta labda ni swafu moja, swafu labda na watu 20, utakuta kwamba na lao wakiondosha Jumaa wao wenyewe kupata hiyo khutba kueleza mawaidha, unapata siku ya Ijumaa mpaka Ijumaa. Tuambie na nyinyi msiswali Ijumaa, ama wanaweza wanasema wakatolewa mawaidha kisha wakaswali nini? Wakaswali dhuhuri. Kwa hivyo katika madhhabu ya Imam Shafi'i wanasema ni lazima iwe ni watu 40 tena waliotimiza zile sharti. Kisha sema wayushtaratu dawamu hadha aladad ila tamamiha, na lazima hawa watu 40 waweko kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wasije mmoja baadaye akatoka, alikuwa na safari zake akaenda, watu wakapungua 40. Tutakuwa tuna kazi tuingie tuanze kuhesabu 1 2 mpaka 40. Nani ametoka, wadani yuko sawa. Haya ni katika madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Sawa. Sharti ya nne, haya sikiza sharti ya nne katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, an tuqama fi nafsi albaladi ay mahallu alabniyati wa ma bainaha. Katika sharti nyingine ya Imamu Shafi'i ili kuswihi nini? Kuswihi hiyo swala ya Jumaa, ni lazima hiyo Ijumaa ipatikane ndani ya mji, yaani sehemu ambapo kwamba watu wanaoishi. Sasa haitoswihi Jumaa, mathalan sisi tunakaa hapa town, si ndio? Tukajenga msikiti kama mahali gani ambapo kwamba hakuna watu wanaoishi? Hebu nipe mfano hapa Misi, sehemu gani ambapo kwamba hapa tuseme hakuna watu wanaoishi hapo, tujenge tu msikiti, sawa? Tujenge tu nini, kama tuseme mathalan tuende Manyonyoni mbele kidogo, mahali hakuna watu, tukajenga tu msikiti, kisha ikifika wakati salatul Jumaa, sote tunatoka tunakwenda kule, tunaacha majumba yetu huku na majengo yetu huku, tunakwenda. Asema hiyo hiswi ni lazima salatul Jumaa itaswihi au itakuwa itaswihi wakati itakapokuwa hiyo Jumaa yenyewe iko ndani ya sehemu ambapo kwamba watu wanaoishi. Wa huwa almawdhi'u alladhi la yajuzu limuridi safar an yaksura salata fihi. Umeona, yani anatupa kipimo cha kuonesha mji ni wapi, ni pale sehemu ambayo kwamba yule atakayesafiri. Manake katika sharti za mtu kupunguza swala, sharti za mtu kufanya nini? Kupunguza swala. Mathalan mimi ni msafiri, mimi ni mkazi wa hapa Kitui, mimi ni mwenyeji. Sasa ile mambo wa kuja ni mgeni, hizi haya ni maneno ambayo kwamba kwa Muislamu na mwenye imani hafai kuyasema, ni maneno ya kinafiki, si maneno ya sawa sawa, ni maneno mabaya sana. Asema katika suratul Munafiqun, unasemaje wale wanafiki? La in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azz minha al'adhal, tukirudi Madina tutawatoa wale wadhalilifu ambao kwamba ni wageni. Walikuwa wakisema wale wanafiki, mlishe mbwa wako kisha kuume wewe, wakimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Haya ni maneno ambayo kwamba ni ya kinafiki, na ukijiona unazungumza maneno haya ina maana katika imani yako kuna shaka. Sasa katika sharti za kupunguza swala Sharti za kufanya nini? Za kupunguza swala. Ni lazima yule ambaye kwamba anayetaka kupunguza swala mpaka atoke nje ya ule mji ambaye kwamba anaishi. Wakati wa nyuma ilikuwa ni rahisi kujua, kwa sababu wakati wa nyuma utakuta miji yote yana ukuta, sawa, miji yote yana ukuta. Mtu akisha kutoka katika lile lango akatembea kiasi cha kwamba akigeuka nyuma hivi hauoni tena ule mji, hapo anaruhusiwa kuanza kupunguza swala, kwa sababu ashatoka katika nini? Katika. Kwa hivyo sasa anasema ili Jumaa iswihi ni lazima ipatikane katika sehemu ambayo kwamba watu wanaoishi, wala isipatikane msikiti sehemu ambayo kwamba lau yule msafiri akitaka kuanza kupunguza swala ataruhusiwa. Ina maana kwamba msikiti uko mbali wala mji haufanyi nini, hauonekani tena, hii swala haiwezi kuswihi. Anasema kwa mfano, falau lazama ahlul khiyami mawdhi'an min as-sahra'i, lau wale watu kuguragura wakaeka mahema na wakawa wengi ile sehemu, maadamu si mji, si sehemu ya watu mustautinina, watakaokuwa ni wakaazi wa pale, wamekaa tu kwa muda, kisha watafanya nini? Wataondoka. Katika madhhabu ya Imam Shafi wanasema kwamba hawana lazima kuswali salatul jumaa, wataswali dhuhuri. Wakitaka kutoleana mauidha, tumesema tukatae, watoleane, lakini baada ya hapo salatul jumaa hawato. Lakini madhhabu mengine anasema madamu ni watu wamekaa, wanaswaliwa, wanaruhusiwa kufanya nini? Haya, sharti ya tano tukimaliza, naona time imeenda sana, ni adamu sabqin au muqaranati jum'atin ukhra laha fi baladiha. Ni haramu wala haisihi katika mji mmoja kuswaliwa jumaa zaidi ya mbili. Ima kuna swala moja ya jumaa imetangulia, kuna nyingine yaja, au zikakutana kwa wakati mmoja. Anasema fa in sabaqat, sikiliza hapa ni muhimu sana. Fa in sabaqat wahidatun fasabiqatun hiya sahihatun wa in taqaranata fabatilatan. Lau swala ya juma moja msikiti mmoja utatangulia kabla mwingine itasihi. Lau wataswali kwa pamoja wakati mmoja, jumaa zao zote zitaharibika. Hadha hili lakini inakuja illam ya'sur al-ijtima'u, ikiwa hakuna dharura yoyote katika mji kuwekwa jumaa mbili, basi msikiti wote ule wa kwanza wa jumaa uliowekwa utakaofuatia wowote ukawekwa, ikawa unaswaliwa jumaa na ile hali kulikuwa na msikiti wa kwanza ukaswaliwa jumaa na akawa hakuna dharura ya ule msikiti kuswaliwa jumaa, basi ule msikiti ambao kwamba baadaye ule kuja ukawekwa swala ya jumaa haisi. Wa in kana ta'addudu bihasabi alhaja faqat, ikiwa sasa kuna umuhimu wa mji umekuwa mkubwa, watu wamekuwa ni wengi, basi itawekwa zile jumaa kulingamana. Lakini waliyadhu billahi min dhalika, utakuta mara nyingine unaweza ukaenda sehemu zingine utakuta watu ni wawili watatu katika msikiti, na ile hali kuna msikiti mwingine ambao kwamba bado haujajaa, bado nafasi iko, bado ule msikiti una nafasi, unaweza ukaongezwa, lakini utakuta kuna majumaa tele, huwe na jumaa yake, huwe na jumaa yake. Ni katika mambo ambayo kwamba sawa. Wadhabitu al-usri an yakuna fil ijtima'i mashaqqatun la tuhtamalu ada, sawa, iwe hakuna uwezekano wowote. Ulama wanasema ikiwa ni msikiti ni mdogo umejaa mathalan, sawa, na sikujaa tu, hauna namna ya kuongezwa, hakuna sehemu ya kuongezwa, basi hapa haina tatizo. Au labda hao ni watu ambao kwamba madhhabi yao ni tofauti, ni watu ambao kwamba masharabi yao ni tofauti, itikadi zao ni tofauti, sawa, misimamo yao ni tofauti. Hapa ni masala mengine. Lakini lao watu wakiwa ni kitu kimoja, na ile hali kuna mahala ambapo kwamba kusimamisha Jumaa na kwingine kusimamisha Jumaa. Nakumbuka hata kule kwetu nilipotoka mimi haswa pale nilipozaliwa kulikuwa na Jumaa hapo, kuna Jumaa tatu sahihi. Mwanzo zamani kulikuwa na Jumaa moja tu peke yake. Kuna msikiti ambao kwamba inaitwa Masjidil Jamia, sisi kule kwetu tuita msikiti wa Juma. Hapo ndo kukiswaliwa msikiti, hapo kuswaliwa Jumaa. Kisha baada yake kukaingia yaliyoingia, wengine wakaweka Jumaa yao, na hawa nao pia huu msikiti huo pia nao wakagawanya tena Jumaa msikiti mwingine. Utakuta ule msikiti ambao kwamba ni wa asili wenyewe watu kidogo, lakini kumekuwa Jumaa nyingine, kumekuwa na Jumaa nyingine. Na kumbuka kuna wengine ambao kwamba hata mimi pia ni mmoja wapo, Allahu aalam, labda kitambo wakati kabla sijasoma kidogo, lakini baada nilivyoona sharti kama hii ni haramu. Ule msikiti mwingine si labda kama nimeenda ni mara moja ama ni mara mbili peke yake, lakini jumaa zote anaziswali katika ule msikiti ambao kwamba ndio asili ya nini ya salatul jumaa, na ili kutoa shaka usije ukaenda kuswali kule Na sawa na ile hali huku msikiti ambao kwamba ulianzishwa Jumaa. Kwa hivyo hii ni madhhab ya Imamu Shafi'i kama tulivyotangulia. Allahu aalam, madhhabu mengine sija yapitia nikayaona, lakini katika madhhab ya Imamu Shafi'i ni makosa Jumaa zingine kuwekwa ikiwa bado kuna ule msikiti wa zamani na bado msikiti una nafasi au kuna nafasi ya kuongeza msikiti, wanasema kwamba ile Jumaa zingine zitakazoletwa baada yapo hazisi. Hii ni jitihadi yake kama yeye al-Imamu Shafi'i. Allahu a'lam bisawab. Salamu alaykum.